Karibu katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Federation Cup FA ni kati ya Yanga dhidi ya Kurugenzi FC. Karibu tukusogezee kikosi au utabiri wa kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Kurugenzi FC. Golini Abutwalibu Msheli anatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo kama golikipa namba 1 na kupumzisha Diarra Djigui. Msheli hata katika msimu uliopita alikuwa akitumiwa katika michuano hii ya kombe la FA badala ya Djigui Diarra. Beki wa kulia Juma Shabani Soja ya Bemba atakuwa kumpokea Kibwana Shomari. Dickson Job beki wa kati sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto, huku David Bryson akitarajiwa kucheza kama beki wa kushoto. Kwa upande wa viungo wawili Gael Bigirimana pamoja na Zawadi Mauya wanatarajiwa kuanza katika mchezo leo kama namba 6 na namba 8, huku Feisal Salum Feitoto akicheza kama namba 10 kutengeneza ile shape ya 4-3-3 Diamond, ambapo Bigirimana, Mauya, Feisal watakuwa kama viungo watatu. Bigirimana akicheza namba 8, Mauya akicheza namba 6, namba 10 akicheza Feisal Salum. Mawinga wa kushoto na kulia Dennis Nkane anatarajiwa kuchukua winga moja, lakini winga ya pili anatarajiwa kuanza Bernard Morrison. Kwa upande wa mshambuliaji wakati Clement Mzize bila shaka anatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Mchezo huu wa leo Yanga wanatarajiwa kupumzisha baadhi ya nyota wao wengi ambao wamecheza katika mechi mfululizo ili kuhakikisha kwamba wanawapumzisha na kuwapa nafasi wale wengine, kwa kuwa mchezo dhidi ya Kurugenzi hautakuwa mgumu kihivyo. Wachezaji kama Khalid Aucho, wachezaji kama Salum Bakari Shwaboi, wachezaji kama Stephane Aziz Ki, Faridi Musa, Fiston Kalala Mayele, Yani Kibangala, Khalid Aucho, Diarra Djigui, Kibwana Shomari, Lomalisa Mutambala wanatarajiwa kuanza katika ile wachezaji sehemu ya wachezaji wa akiba, kana kwamba kama kutakuwa kuna matokeo ambayo hayajakaa vizuri, basi kocha anaweza kuwaongeza kwa ajili ya kupata kikosi kizuri cha kupata ushindi. Lakini huo ndio utabiri wa kikosi cha leo cha Yanga ambacho kinaweza kuanza katika mchezo dhidi ya Kurugenzi, mchezo ambao pengine mashabiki wa Yanga wanatamani kuona timu yao ikipata matokeo mazuri kabisa, ikiweza kupata matokeo ya mabao mengi, kwa kuwa tayari Simba imeshampiga mtu mabao 8 jana, Azam ilimpiga mtu mabao 9, EF ilimpiga mtu mabao 9. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanatamani kuona timu yao leo hii inapata matokeo makubwa na mazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yako freshi na kuhakikisha kwamba wanashinikiza timu yao kupata matokeo au kupata mabao mengi na mazuri ya kutosha. Hat-trick ya Moses Phiri inadaiwa kwa Fiston Kalala Mayele. Je, pia Mayele anaweza kupiga leo hat-trick au je kuna mchezaji wote wa Yanga ambaye ataweza kufunga mabao matatu hat-trick na kumlipa Moses Phiri wa Simba ambaye alifanikiwa kufunga mabao matatu katika mchezo wa jana waliocheza wa kombe la shirikisho? Kazi kwao kwa Yanga. Kila la heri Yanga, kila la heri Kurugenzi katika mchezo wenu wa leo.